Nipo na kijana mwingine hapa kushoto kwangu ambaye pia ataenda kutoa maoni yake kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili hususani dawa ya 4A9, lakini tutapenda kufahamu anaelewa nini tunapozungumzia tiba asili hususani 4A9, anaelewa nini tunaposema 4A9. Kwanza ningependa ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Ismail Makilika, mkazi wa Kibaoni.
Hapa Kibaoni unajishughulisha na shughuli gani?
Nipo na pia kazi za wakala Airtel Money.
Vipi maendeleo ya kazi na kwa ujumla unaonaje?
Kazi naenda hivyo hivyo, mgumu nini, lakini maisha naenda mdogo mdogo.
Yanaenda mdogo mdogo. Je, umeoa au upo tu wewe mwenyewe?
Kwa sasa hivi niko mwenyewe, sijawahi kuoa bado.
Sasa unasubiria nini au mipango yako ipoje sasa mpaka hivi sasa?
Bado kidogo, ila nitaoa.
Kwa hiyo tuombe Mungu utaoa.
Inshallah Mungu atajalia.
Sawa. Timu ya T.R.Msigwa na dawa yake ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Wewe unaelewa nini tunaposema 4A9?
4A9 hiyo ni dawa ya asili kama dawa zingine. Watu waelewe kwamba hiyo dawa inapatikana kwa hapa Ifakara kwa muda huu. Kwa watu wajipatie dawa hiyo.
Una kipi sasa cha kumshauri au unatoa maoni gani kwa T.R.Msigwa kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Asambaze mawakala wake mtaani kwa wingi, watu waijue kwamba hata mimi nilikuwa sijui, lakini kwa leo baada ya kuwaona nyinyi nimeijua dawa hiyo.
Sawa, kuna timu yoyote ambayo ulishawahi kuiona labda imepita mtaani kukusanya maoni tofauti na timu hii ya 4A9?
Hapana, kwa mara ya kwanza tunawaona nyinyi.
Una kipi sasa cha kuzungumzia baada ya kuona kwa mara ya kwanza timu hii inatembelea wananchi na kuchukua maoni tofauti tofauti?
Ni vizuri kwa leo mpo Kibaoni, kesho labda mwepo hata Kaporo, iwe hivyo yani, utaratibu uende hivyo yani, ili watu wapate kutambua.
Wewe ushawahi kumuona labda mtu ametumia 4A9 au umesikia au wewe mwenyewe ushawahi kutumia?
Kwa mimi sijawahi kutumia, ila sijawahi hata kusikia mtu, kwa kweli sijawahi kusikia.
Kuna utofauti gani ambao wewe unauona kati ya tiba asili na tiba za kihospitali, tiba za kimagharibi tunasema?
Utofauti upo kwamba si Waafrika wenyewe tushazoea dawa za asili. Mtu unaumwa tumbo unaambiwa uchemshe mwarobaini nini. Tofauti upo mkubwa sana. Magonjwa mengine hawezi kutibika hospitali mpaka uende kwa tiba asili huwa ndo unatibika.
Una ushauri gani sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa?
Ushauri kwamba ukiona ukipata ugonjwa unaenda hospitali, ikishindikana unarudi katika asili yetu ya Uafrika, unatumia dawa asili unaweza ukapona.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Asante sana.